Saa 8 nani tena na bip jamani? Watu hawalali au inakuwaje kwani? Shemeji.
Mambo.
Poa. Mbona usiku?
Shemeji, njoo nyumbani, mimi naumwa.
Unaumwa?
Tumbo linaniuma sana. Shemeji, si unajua kako hayupo toka amesafiri, bado hajarudi.
Najua kama kaka ameondoka, najua hilo. Basi ngoja nimwambie dada hapa aje.
Mimi sitaki wifi aje, mimi nataka uje wewe bwana.
Shemeji, mimi kivipi?
Njoo bwana shemeji, mimi naumwa.
Shemeji. Ah, pole pole basi. Nakuja.
Unakuja?
Ndio nakuja shemeji, nakuja.
Fanya haraka shemeji. Takoma na ninavyokupenda hivi, na leo uje tu tumalize.
Kaka safiri usiku, shemeji ananiita. Atakuwa amezidiwa sana ama nini? Itakuwa amezidiwa sana, shemeji anautana na mimi. Hatujawahi kutaniana, ngoja niende kwanza.
Ooh, yeah. Ooh, oh, ooh. Karibu.
Shemeji. Shem. Vipi? Vipi shemeji, nini shida? Ah, pole. Nini shida? Tumbo au sio? Nini shida shemeji yangu, niambie. Pole. Ngoja kwanza niwasiliane, nipigie simu dokta. Tufanye mazingira ya hospitali.
Simu ya nini na wewe? Kwani unashindwa kuelewa?
Shemeji, si unaumwa au shida nini? Si unaumwa? Shemeji. Shem, leta simu niwasiliane na bodaboda hapo saizi ya kukimbiza hospitali au nimpige simu dokta moja kwa moja.
Simu ya nini? Dokta wa nini? Moyo wangu mimi unakutaka wewe. Unajua shemeji, mimi nakupenda.
Shemeji, sikuelewi.
Uelewi kitu gani? Mara ngapi nakuoneshea kama nakupenda? Hutaki kunielewa. Kwa hiyo hivi kakako alivyosafiri nikaona ndio fursa.
Shemeji, uko serious?
Serious au unataka iweje?
Ah, ngoja. Uko serious au unanitega? Ah, ngoja, subiri shemeji.
Shemeji bwana.
Ah, no, sikiliza. Shemeji, uko serious au unanitega?
Shemeji, mimi niko serious nakupenda. Njoo basi.
Shemeji, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Tulia kwanza shemeji.
Shemeji nakupenda.
Shemeji.
Wewe unipende.
We shemeji ujue.
Au hutaki kufaidi laana anazofaidi kakako?
Ah. Afu shemeji yangu, siwezi kufanya na shemeji yangu.
Ushemeji tumezaliwa tumbo moja au?
Ah. We ni shemeji, subiri kwanza.
Nini nikwambie au unipendi? Mimi mpaka nimekuita hapa au michizi.
Nakupenda kama shemeji yangu. Haya mambo mengine mageni kwangu. Shemeji, subiri basi kwanza. Subiri kwanza shemeji. Kwa hiyo umenitoa nyumbani saizi usiku. Kwa hiyo shemeji unaumwa, kwa hiyo ndio ugonjwa huu.
Ugonjwa wangu si ulishajua mpaka sasa hivi au bado hujui?
Ngoja kwanza shemeji nikwambie kitu. Upo serious au unanitega?
Nipo serious nakupenda wewe na sio kakaako.
Serious.
Unataka niongee nini?
Ah, mimi nachotaka kujua ni kwamba sio mtego huu. Oh, kumbe uko serious. Oya, sio mtego huu.
Mtego gani shemeji? Nakupenda shemeji.
Mbona kama mtego huu?
Shemeji bwana, mtego wa nini na wewe nakupenda?
Oh, oh, Ocean, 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 Ocean.
Karibu. Nikusaidie nini?
Unisaidie nini? Nitie Njimbwi kwa ndani.
Njimbwi? Njimbwi?
Naam.
Kuna mgeni wako.
Oh, shemeji. Karibu. Karibu shemeji yangu. Ambie shemeji.
Shemeji kitu gani? Kwa nini nakupigia simu zangu upokee?
Simu niliweka chaji na nilitoa mlio. Kwa hiyo kuna ugomvi?
Na wewe ni nani?
Mtu wangu.
Kwani huyu ni nani? Mbona sielewi?
Baby, huyu ni shemeji yangu, mke wa kakaangu.
Shemeji yako? Yaani shemeji yako ndo anakuuliza kwamba sijui anakupigia simu upokee sijui na nini? Sasa kwa nini anaongea hivyo kama vile ni yeye anakumudu yani?
Kelele, siongei na wewe. Namuuliza huyu hapa.
Umesikia? Mvumilie kulingana na hii hali yake. Si unajua watu wenye mimba mara nyingi wanakuwa na changamoto. Kwa hiyo mvumilie, tunakuomba. Huyu ni shemeji yangu.
Wewe usinifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Mimi nina akili zangu timamu, ninauelewa. Yaani hichi kinachoendelea hapa sio shemeji tu. Huyu ni mwanamke wako na hiyo mimba ni ya kwako. Kwa sababu haiwezekani eti shemeji yako aje hapa anakwambia wewe sio nakupigia simu, yani kama vile wewe ni bwana wake. Na unachukulia tu simple yani.
Umeamua kunitukana, si ndio?
Sasa kwa nini anakuongelea hivyo kama wewe ni bwana wake ama ni mpenzi wake?
Ndio maana nimekwambia mzoee kulingana na hii hali yake hapana. Mwenye sio mgeni na wanawake wenye mimba.
Wewe usichukulie poa mimba yangu, sawa? Mimi nimekufuata wewe hapa na unajua kinachoendelea.
Mbona kama nimebebeshwa zigo la mwiba. E Mungu fanya unione.
Sikiza nikwambie, sawa? Mimi nishachoka na malumbano. Sawa? Naomba ukae na mwanamke wako.
Tutaongea dakika sana, nitakuelewesha vizuri kwa nini ipo hivi. Vipi, mbona unaja kwa jaziba? Kumbuka hapa ni nyumbani kwangu. Unajua naweza kufanya kitu chochote kile. Si unaelewa?
Naomba unisikilize. Mimi naondoka muda huu unavyoongea. Sijui unanielewa? Kuanzia leo mimi na wewe basi. Yaani leo ndo mwanzo na mwisho. Kaa na mwanamke wako mlee mimba, nadhani umenielewa.
Nisikize nikwambie. Nisikize nikwambie. Kwa hiyo unaondoka kwa kigezo gani?
Kwa kigezo gani wewe huoni hapa?
Nishakwambia wewe shemeji yangu na nimekwambia bila tapata labda tutaongea. Kwa hiyo unavyoondoka unamaanishaje? Kwa mimi natoka na huyo?
Yaani ni shemeji gani ambaye anakuambia kwa nini upokee simu? Shemeji gani anakuja hapa anaanza kuninyali mimi? Huyu ni mke mwenzangu na wala si shemeji yako.
Sasa unaondokaje?
Ocean, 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 Ocean.
Unafurahia, si ndio?
Tena sio kufurahi tu, nacheka kabisa.
Nisikize nikwambie kitu. Pamoja na yote, ila mimi na wewe tena haitawezekana. Ile ilikuwa ajali, yaani tunasema emergency. Na tusifanye ndio kama mtindo. Si unaelewa? Wewe ni shemeji yangu, kumbuka. Na wewe ni mkaka kangu ambaye mimi naye baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo usijitoe fahamu.
Kwa mimi kwana.
Huyu kashaondoka hapa. Sije kaenda kuzulula wapi, na nimemwambia mimi leo naingia muda wowote kutoka Uturuki. Ni wanawake wazululaji na mimi bwana, vitu viwili tofauti. Nawezi kumkandamiza na kitumbo chake kile, atakuja kunilaumu mimi. Tunachoka na safari sasa hivi, muda huu wa kukanda na maji. Wewe unaenda kuzulula maana yake nini?
Utajua sasa kama inawezekana au haiwezekani. Alo mume wangu.
Hey! Wapi?
Sasa mimi nimefika hapa nyumbani sasa hivi na nusu saa. Lakini sioni pua yako hapa. Maana yake nini sasa? Na safari yangu naijua, nimekuambia leo juma ngapi narudi.
Nakuja.
Hebu changamsha makali yake nyesi kisigande. Wewe unapenda sana kuniuza. Maana yake namna hii sasa kweli ninaweza kukuletea zawadi hivi? Mimi zawadi hizi natupa hizi.
Wewe ushukuru Mungu mume wangu kanipigia simu na nitarudi. Na nikija kumkuta mwanamke yote humu ndani, utaiona show zaidi ya hii hapa.
Mimi unanionea mwenzako, unanionea mimi, oh, unanionea, oh, unanionea. Kila siku namwomba Mungu anizidishe hekima ili niweze kuishi na wewe kwa heshima. Japo moyo unauma, ila nitafanyaje? Nishapenda na siwezi nuna hata ikiniumizaje, siwezi salenda. Nikisema haya majaribu, majaribu gani hayaishi? Basi niseme ananiadhibu, mbona sijafanya kosa?
Ah, jamani Uturuki mbali nyinyi. Nilikuwa nasikia kwa bomba tu Uturuki, Uturuki, Uturuki mbali. Lakini sasa hivi kidogo ameniongeza urefu, nimeongezeka kidogo. Ah, huyu naye pa kuzurura mtu sasa hali yake ameshaona hivi imeshakuwa ndogo hivi. Lakini sasa hivi kiguu na njia.
Mume wangu. Mume wangu.
Eh? Ha? Ah. Ah. Mke wangu ndi saa hizi manake. Mimi nimelala hapa mpaka naota sasa ndi kwanza naianza safari kutoka Uturuki.
Unaongea sana. Twende ndani ukapumzike.
Ah, jamani Uturuki mbali, we kiguu na njia. Mtu muda wote una nani tu unaona kabisa mimi narudi leo, lakini we kiguu na njia kweli jamani.
Nisitembee sasa jamani.
Tupo wawili mimi na yeye, nafuata akitoka yeye, utanipa lawama shemeji. Oh, oh, oh. Tupo wawili mimi na yeye, nafuata akitoka yeye, utanipa lawama shemeji wewe. Oh, oh, oh.
Hey bro. Halo? Nakusikia. Ah, sawa, haina shida. Kumbe umerudi bro? Okay. Nije nyumbani kwako au uko ba? Ah, ba. Muda ninao. Ah, haina shida, haina shida. Sawa, nitakuja. Haina shida, nitakuja, muda ninao. Ah, sawa. Jioni, si ndio? Ah, sawa sawa. Ah, poa poa.
Haya, kwa hiyo ndio hivyo. Ndio hivyo mdogo wangu, kwanza mimi nashukuru nimeweza kufika salama. Ehe, japokuwa safari ilikuwa ndefu. Unalala kwenye ndege unaamka, unalala unaamka, maana yake bado tu unaonana na mawingu hivi juu kule, maana yake malaika wengi kweli. Siku maana yake ukipanda ndege ndio utaona wewe. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini japokuwa Uturuki kule bwana, tiba zao safi. Nimetibiwa sasa, nafikiri nilikuwa na kama nchi ngapi hivi? Nchi 4 pointi wamenirefusha. Sasa hivi kidogo na urefu wangu sasa. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini gari pia nimeshaagiza. Wanatoa kule kule. Lakini sasa nimeshindwa kuja nalo kwa sababu pale katikati pale kuona nani hao watu wa TRA, watu wa mapato hawa, wamelikwamisha pale. Lakini wameniambia mpaka kesho, kesho kutwa hivi, wiki inayokuja hii, wiki 2-3 za mbele hizi, mwezi mmoja ili utakuwa umeshafika hapa. Kwa hiyo nimefika, nimemwona salama mke wangu, yuko vizuri na kitumbo kinaendelea kukua tu. Maana yake litakuwa dume. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini nimepata malalamiko mengi tu. Alichokidai kwamba alivyokuwa anakaa pale peke yake, siku nyingine anazidiwa. Unaona msaada hakuna. Yuko mwenyewe tu, yuko na mbwa yule. Sasa mbwa yule hawezi kumsaidia. Kwa hiyo sasa mke wangu akaamua kunipa wazo, akaniambia sasa mume wangu, kwa vile mimi changamoto zimeshakuwa nyingi, kwa nini tusimuite Njimbwi? Yeye aje anihudumiege ninavyokaa hapa kwa ajili ya changamoto zake. Sasa mi wazo nilikuwa sina kama mbona Njimbwi nani tu mtu ambaye hajaoa. Yuko single tu, yupo tu na yupo kwenye nyumba ya baba kule. Sasa ile nyumba ya baba unaweza kupangisha. Ukaja ukakaa kwangu pale unamhudumia shemeji yako na nini, safi tu. Kwa hiyo sasa alivyonipa wazo hili nikasema basi ngoja nikwambie, tunakuomba ikiwezekana uje nyumbani uendelee kukaa pale unamhudumia. Mimi napokuwa nasafiri maana yake wewe unakuwa na shemeji yako.
Kwanza hapo jambo la kwanza nimefurahi kwamba kusikia umeagiza gari ndinga. So najua changamoto ya usafiri utakuwa umeitatua tayari.
Changamoto ya usafiri sasa hivi tayari, maana yake sasa natarajia lifike kabla mtoto huyo hajazaliwa.
Lakini sasa kwenye hilo jambo la mimi kuja kukaa nyumbani pale, mimi kidogo kwangu changamoto. Kwa sababu kuna mambo yangu kidogo sijaweka sawa, ni private kidogo. Kwa hiyo nikija kukaa pale sitakuwa na huo uhuru au na huo muda wa kukamilisha mambo yangu. Unajua sisi vijana huwa tunatembea kwenye ndoto, si ndio? Na ili ukamilishe ndoto zako unatakiwa upate muda wa kuwa mwenyewe. Sasa nikija kukaa pale maana yake majukumu ya shemeji yatakuwa mengi, wewe haupo. Kwa maana yake huu mzigo wote nitaubeba mimi. Umeelewa? Kwa hiyo pale pale itabidi nisimame sasa kama wewe sasa nitakuwa sasa mimi ndio mume. Sasa kwa sababu ya mwingi nitapoteza hivyo, nimeona kwa kipindi hiki mimi naona ngoja niwe mwenyewe kwanza niweke mambo yangu sawa. Kwa hiyo sitaweza kuja kukaa pale nyumbani.
Bwana, hawa watoto wa kiume hawa anaweza kuona kama labda vile akija pale tutambana bana na videmdem vyake hawa. Yaani wewe utakuwa hatukubani. Unaona, maana yake pale wewe si unakaa kaa muda fulani unachepuka. Sasa mambo ya kuchuja maana yake unaweza kuchuja hata sehemu nyingine. Ukirudi nyumbani mkavu. Yaani si kwamba shemeji yako atakuwa anakubana hivyo aka.
Unafikiri mimi nazungumzia masuala ya kujunja bro? Mimi na mambo yangu kidogo nataka niweke sawa. Unajua kuna mwenyewe unajua changamoto na nini ndoto zangu. Nataka niwe nani. Kwa sasa ili nitimize ndoto zangu natakiwa nipate muda kuwa mwenyewe kabisa. Kwa hiyo sio masuala ya kujunja. Umeelewa? Kwa hiyo kwa namna hiyo mimi sitaweza kuja wapi kuja kukaa nyumbani. Kwa hiyo mimi niko na kushauri tu bro, uangalie namna gani unaweza kufanya. Aidha usafiri kwa kipindi hiki mpaka shemeji ajifungue, au unaweza kucheki namna yote ya kufanya, ili mradi mimi nisije kukaa nyumbani.
Mimi nikajua jambo kuchuja, lakini sasa kama si kuchuja sasa hapa maana yake sasa hamna jinsi hapa. Nakuja, ngoja niende chooni.
Yeah.
Kilichofanya nipende ni uzembe wangu. Oh baba huruma, umeniponza wema wangu.
Wewe, kwani umekataa kuja kukaa nyumbani?
Mimi siwezi kuja, mimi mambo yangu.
Si ndio eh? Sasa utachagua moja, nimwambie kaka yako tulichokifanya au uje kukaa nyumbani.
Mpango upanga nani?
Mimi ndio nilomshawishi mume wangu akuite wewe tuje tuishi nyumbani.
Sasa wewe uone kama itakuwa hatari zaidi.
Hatari kuhusu nini?
Lazima atajua tu.
Akijua nani atamwambia?
Hivyo na nini wewe?
Mimi ndio nimeshaamua.
Huyu shem ni zaidi ya jini mahaba, ana wivu lopitiliza, anataka ngombane na blaza.
Endeleeni. Kama mmechoka kunywa soda mna nani mna tunaagiza hata bia, lakini wewe huwezi kunywa bia, hali hii imeshakuwa mbaya. Mtoto huyu asije akawa amelewa tumboni huko. Sasa mimi nilivyokwenda chooni kule, mke wangu nimepata wazo. Ehe, kwa sababu bwana Njimbwi yeye yuko bize na anasema tatizo si kuchuja, ila tatizo sasa mambo yake yako mengi. Na huyu kijana sasa hivi ameshaanza kujitafutia maisha, maana asije akasema oh kaka alinibana. Asije akakosa kuwa tajiri kama mimi, mambo yakawa mengi. Mimi nimewazaje, bora msichana huyu tumpigie simu, mimi nimpigie simu nani binti Masufuria Maenge kule. Ana binti yake, yule binti tumwagize aje kukuhudumia. Kuna binti pale kamaliza darasa 7, yupo tu anaitwa nani? Nani Elizabeth. Yupo tu pale Maenge pale, tumpigie aje ili aweze kukuhudumia.
Bro, ulivyotoka ulivyoenda toilet kuna wazo limenijia. Unajua wewe ni kakaangu. Kwa hiyo nisipokusupport wewe au nisipokusikiliza wewe, hamna mtu mwingine anaweza akamsikiliza. Mimi wazo wako nimelikubali kwamba nitakuja kukaa pale nyumbani kwa kipindi chote hiki ambacho unasafiri safiri, mimi nitakaa na shemeji.
Ni kweli sasa maanake nimeona sasa maanake Njimbwi we mambo mengi. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unanichekecha tu. Nikasema mdogo wangu umenikataa kweli, unashindwa kumhudumia nani? Maanake mjomba hapa akitoka maanake sasa ndio familia yetu hii. Kunyweni sasa ili twende nani? Twende Jakana pale kwa nani kwenda kuogelea sasa.
Oh, oh, lo, lo, lo. Nawaza kaka kijua na share naye, shem naye anazingua, anataka niwe naye. Majaribu shajaribu kuyakwepa, nawaza kaka kijua wapi sura yangu nitaiweka. Majaribu shajaribu kuyakwepa, nawaza kaka kijua wapi sura yangu we. Tupo wawili mimi na yeye, nafuata mia kitoka yeye. Utanipa lawama shemeji. Oh, shem shem, punguza visa shem shem, utaniweka pabaya shem shem, punguza visa shem shem, kichwa itakuwa mbaya shem shem, punguza visa shem shem, kichwa itakuwa mbaya shem shem, punguza visa shem shem. Sheji